Kwa namna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoingia tu madarakani, ametusaidia sana kwenye halmashauri kuleta pesa za miradi ya maendeleo, na kwa kweli wenzetu hao ambao walikuwa wanahitaji mikutano ya hadhara waje kwenye uwanja wa mapambano ili waje walete hoja kwamba wataongelea nini. Maanake kama maji yapo, kama huduma za afya zipo, kama miundombinu ya barabara Mama Samia ameshafanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupunguzia hoja za kwenda kujibu kwenye hiyo mikutano ya hadhara ambayo tuko tayari kwenda kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kwa umuhimu wake ni kuwaomba wana CCM wenzangu na sisi ambao tuna dhamana kwenye serikali tujipange kikamilifu kuhakikisha sasa tunapambana kwenye haya majukwaa ya kisiasa. Na nikutoe mashaka Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo tunao, mambo mengi yameshafanyika na tuko tayari kwenda kusimama kwenye mikutano ya hadhara kujibu mapigo ya wapinzani, kwa sababu tunaamini mambo mengi yameshafanyika na tuko tayari Mheshimiwa kwa mapambano. Kwa hiyo tunaomba wao waingie ulingoni waanze, alafu sisi twende tukajibu mapigo.
Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni jukumu letu sasa kutoka na kwenda kuyasemea yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta katika mikoa yetu. Mfano, sisi wananchi wa mkoa wa Katavi, Rais wetu ameleta maendeleo mengi sana katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu na mengineyo yakiwepo kama kilimo. Hivyo sasa ni jukumu letu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sio muda wa kukaa, ni muda wa kwenda kuwaelewesha wananchi nini mama yetu amefanya, nini kimeletwa. Ni jukumu letu kwenda kumsemea, yeye peke yake hawezi. Sisi kama wanachama cha Mapinduzi ni muda wetu sasa kwenda kukisemea chama, kukijenga chama chetu, na tuna uhakika 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa jinsi ambavyo mama yetu amefanya kazi, Chama cha Mapinduzi tutaenda kushinda. Lakini 2025 sisi wanachama cha Mapinduzi tukienda kumsemea rais wetu, tunakwenda kumpa ushindi wa kishindo.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera sana mama. Hongera ya kwanza inatokana na maono yako ya uongozi wako. Ni wewe Dr. Samia, hutaki maisha ya Watanzania wako waishi kwa tetesi, waishi kwa kunungunika, na ndio maana yale yote uliyokutana nayo baada ya kuwa mwenyekiti na baada ya kuwa rais, umeamua kwenda na utawala wa maridhiano. Hongera sana. Lakini minong'ono iliyopo kwamba labda hiki kimezuia kimefanya, ukasema hapana, ukatoa tamko ukasema, jamani, yako maneno ya rais wa awamu ya pili tulimwita Mzee Ruksa, kama kuna changamoto sisi ni binadamu, tukae tuzungumze na ishe. Ni wewe Dr. Samia Suluhu Hassan ambao unataka wananchi wako waishi kwa amani hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!
Lakini kubwa kabisa ni hili ambalo tunaendelea kulifanya leo, ambalo liko katika sekta ya utawala bora, ambalo ni la kuhakikisha kwamba demokrasia, uhusiano wa kimataifa na kitaifa unaendelea kuimarika ndani ya nchi yetu. Hizi ni jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kuzifanya, na hapa tulipo katika tukio la leo katika kuimarisha demokrasia, ameruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara baada ya zuio la miaka kadhaa. Naomba nitoe wito kwamba kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi, Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vyote, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wa karibu, makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri na viongozi wengine. Tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kuchapa kazi sana, huku tukihakikisha kwamba tunaendelea kutunza amani tulionayo. Katika swala hili la mikutano ambalo tayari idhini imetolewa, naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vyote, sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola, na wako hapa wananisikia, Tutaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia inasimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini kwa kutenda haki kwa vyama vyote kadri ya kanuni, sheria na taratibu zinavyotuelekeza. Ombi langu kwa vyama vyote vya siasa ni kwamba pamoja na idhini hii iliyotolewa, tusisahau kwamba kanuni, sheria na taratibu zipo, lakini Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba vyama vyote vihakikishe vinaendelea kutunza amani na umoja tulionao na mshikamano tulionao, na hivyo kufanya siasa zenye tija, zenye heshima, hekima pamoja na maadili. Na ikiwa hivyo, maanake ni kwamba sisi wasimamizi kazi yetu itakuwa ni rahisi, lakini pale ambapo tutaona kwamba kazi yetu inataka kufanywa ngumu, basi hatutasita kutumia kanuni, sheria na taratibu zilizopo kuhakikisha tunaendelea kulinda heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa vyama vya siasa. Samia oye!
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi na wanachama cha Mapinduzi wote wa mkoa wa Katavi, tunampongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake aliyotoa juzi tarehe 3 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 pale Ikulu Dar es Salaam ya kutengua zuio la kufanyika mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Mkoa wa Katavi tunamuunga mkono, tuko pamoja naye katika kukuza demokrasia na kujenga umoja wa kitaifa. Hilo ndio tamko la mkoa wa Katavi leo tarehe 5 mwezi wa 5. Na ndugu wa habari, waandishi wa habari, hilo ndio tamko letu la mkoa wa Katavi kwamba tunamuunga mkono rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amjalie afya njema, amuongezee busara na hekima, na viongozi wenzake wote